Mambo vipi mtazamaji wa Toka Zamani TV Online? Kwa mara nyingine tena leo hii tunaendelea kukusogezea vile vitu vizuri ambavyo vinatokea hapa katika mkoa wa Ruvuma. Leo hii tunaangazia tamasha la MAJIMAJI Serebuka awamu ya tatu litakaloanza kutimua vumbi kuanzia Julai 23 hadi Julai 30 mwaka huu katika viwanja vya Mashujaa hapa katika manispaa ya Songea, likihusisha michezo mbalimbali. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mwenyekiti wa tamasha hilo Damas Ndumbaro anasema pamoja na zawadi ndogo ndogo zitakazotolewa katika msimu huu wa MAJIMAJI Serebuka, pia washindi watatu katika mchezo wa riadha watapata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya African Championship yatakayofanyika mwakani huko Kigali nchini Rwanda, na washindi wa marathon watashiriki katika mashindano ya Two Ocean Marathon.
Washindi, ila washindi watatu wale wanapata sponsorship ya kwenda kushiriki nje ya nchi. Kwa baiskeli kwa mwakani watapata sponsorship ya kwenda kushiriki African Championship ambayo itafanyika Kigali, Rwanda. Washiriki wengi wanapenda cash, lakini mimi nauliza, unataka cash, unataka kwenda kuoa mke wa pili? Nikikupa zawadi ya kwenda kwenye African Championship Rwanda, nimekupa zawadi maisha yako yote. Sababu kwanza umeingia kwenye rekodi kwamba na umeshiriki African Championship, lakini ile ni fursa, kwa sababu MAJIMAJI Selebuka ina lengo la kuibua fursa. Hiyo tumekupa fursa kule, ukishinda wewe yatatokea makampuni makubwa duniani yatataka wewe uingie nao mkataba, na hapo ndo unakuwa umepata fursa nzuri zaidi.
Huku akiongeza kuwa upo mpango wa kulitumia tamasha hilo kuwa ni moja kati ya sehemu ya maandalizi ya Watanzania wanaoshiriki michezo ya Olympic. Pamoja na washiriki wakubwa katika mashindano haya, pia tamasha la MAJIMAJI Serebuka limejipanga kuibua na kuendeleza vipaji vya watoto kwa kuwashirikisha katika mashindano ya riadha kama anavyoeleza Judith Mbogoro.
Kitu ambacho tunakifanya kwanza kuhamasisha mashule, lakini tunashukuru Mungu pia kuna wachezaji ambao walipitia UMISETA na UMISHUMTA. Kwa hiyo tuna lengo letu hasa baada ya wao kumaliza ni pia kukutana nao kuendeleza vile vipaji ambavyo vimetokea katika yale mashindano yale ambayo yameendelea hapo mbele. Lakini pia mimi mwenyewe binafsi kama kiongozi na pia ni mwanamichezo, nimeshapita karibu shule nyingi kuhamasisha iko kitu na hata kwa watu wa kawaida. Kwa maana tutakuwa na wanafunzi, tutakuwa pia tuna raia na watu wa kawaida kutoka mitaani. Kwa hiyo tegemeeni kuona kitu ambacho ni kizuri hasa kupitia michezo.
Meneto Shehani Mzaina, asante kwa kuitazama Toka Zamani TV. Leo hii usisahau ku like na kusubscribe katika YouTube channel hii, bila kusahau kupita kwenye www.tokazamanionline.blogspot.com.